Karibu tena wewe mpenzi mfuatiliaji wa mzozo kati ya Ukraine na Urusi katika Channel yetu hii ya YouTube. Hivyo basi usisahau kusubscribe ili kuweza kuletewa notification pale tu tunapoweka taarifa mpya. Leo siku ya Jumanne kuna habari kuu nne ambazo zimetufikia mezani kwetu. Habari ya kwanza ikiwa inasema asubuhi ya Julai 4, vikosi vya ulinzi vya anga vya Urusi vilidaiwa kudungua ndege mbili zisizo na rubani karibu na kijiji cha Valuevo huko New Moscow. Hii ni kulingana na vyombo vya habari vya Urusi. Habari ya pili ikiwa inasema kulingana na ripoti ya New York Times, ulinzi wa kutisha wa Urusi umepunguza sana maendeleo ya Ukraine katika hali inayodhaniwa kuwa ya kukera, na hata mafanikio ya kijiji kidogo yakionyesha kiwango ambacho Kiev inajitahidi kufanya maendeleo. Habari ya tatu ikiwa inasema Urusi yatishiwa na jitihada za Ukraine ya kujiunga na NATO. Na huku habari ya mwisho au habari ya nne ikiwa inasema Ukraine haitapokea ndege za kisasa za kivita za magharibi hadi mashambulizi yake yatakapokamilika. Maneno hayo anasema mkuu wa kamati ya kijeshi ya NATO. Sasa tukianza na habari ya kwanza, asubuhi ya Julai 4, vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vilidaiwa kudungua ndege mbili zisizo na rubani karibu na kijiji cha Valuevo huko New Moscow. Hii ni kulingana na vyombo vya habari vya Urusi. Kulingana na vyombo vya habari, ndege zinazoruka kwenye uwanja wa ndege wa Vnukovo zilielekezwa kwenye viwanja vingine vya ndege. Kituo cha mtandao wa Telegram cha Shoot Telegram kiliripoti kuwa ndege zisizo na rubani ilishambuliwa katika kambi ya kijeshi kijiji cha Kubininka karibu na Moscow, lakini inadaiwa pia ndege hiyo ilinaswa. Hapa anazungumzia toka jana, habari kubwa ni ndege zisizo na rubani. Sasa leo naona kuna ndege zisizo na rubani zilitumwa katika jeshi la katika anga la Urusi na zimefanikiwa kudunguliwa. Tukija habari ya pili, kulingana na ripoti ya New York Times, ulinzi wa kutisha wa Urusi umepunguza sana maendeleo ya Ukraine katika hali inayodhaniwa kuwa ni ya kukera, na hata mafanikio katika kijiji kidogo yakionyesha kiwango ambacho Kiev inajitahidi kufanya maendeleo. Kikosi cha kujitolea kililazimika kukomboa nyumba baada ya nyumba katika kijiji cha Neskuchne baada ya kukutana na wanajeshi 150 wa Urusi waliojiandaa vilivyo kwa shambulio, licha ya kutarajia wanajeshi 20 pekee. Kikosi cha Ukraine kilikuwa na kikosi cha wapiganaji wa kujitolea ambao walishambulia kwa miguu, ambazo sio brigedi kubwa, zilifunzwa na NATO, zilizo na vifaru vya magharibi na usafirishaji wa askari wa kivita ambao wachambuzi wa kijeshi walidhani kuwa ungeongoza mbele ilivyosubiri kwa muda mrefu, yani mzozo ungeongezeka mbele kama walivyosubiri kwa muda mrefu. Habari ya pili inasema kwamba baadhi ya wanajeshi wa Urusi walikuwa wanafanya mazoezi au kuwa katika mipaka karibu na kijiji cha karibu na iko kijiji karibu na kijiji kidogo kinachoonyesha kiwango cha Kiev kinajitahidi kufanya maendeleo, ambapo kwa mantikio ni kwamba wengi huo wanajeshi karibu na vijiji hivyo wanazorota maendeleo ya Ukraine katika hali ya kujilinda. Ukija habari ya tatu, Urusi yatishiwa na jitihada ya Ukraine kujiunga na NATO. Maneno hayo yameongelewa na Medvedev. Rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev amesema Urusi imedai kwamba masuala yake ya usalama kuhusu NATO yaheshimiwe, lakini haina nia wala uwezo wa kujumuisha kambi ya kijeshi inayoongozwa na Marekani. Siku ya Jumapili, afisa huyo alitoa hoja katika makala dhidi ya dhana Kwamba Urusi ilikosea jaribio lake la kuzuia upanuzi wa NATO hadi Ukraine na kusababisha Finland na Uswidi kuomba uwanachama. Mataifa yote mawili ya Nordic tayari yalikuwa katika ushirikiano na muungano. Pia Medvedev aliahidi kwamba Urusi itakomesha tishio la Ukraine kujiunga na umoja huo kwa njia moja au nyingine, kwa kuwa wanachama wa NATO wanasema kwamba taifa haliwezi kujiunga likiwa katika mzozo wa kijeshi. Mgogoro na Ukraine utakuwa wa kudumu kwa sababu uwepo wa Urusi uko hatarini. Yaani hapa kwa kifupi ni kwamba rais huyu wa zamani wa Urusi alidai kwamba kitendo cha Ukraine kujiunga na NATO basi kitakuwa kinatishia usalama wa Urusi, na akasema kwamba wao nchi ikishakuwa na mzozo basi itazuiliwa kujiunga na NATO. Kwa mantikio ni kwamba wao wataendelea kuwa na mzozo na Ukraine, yani Urusi wataendelea kuwa na mzozo na Ukraine hadi kuhakikisha mgogoro kati ya hadi kuhakikisha mpango wa Ukraine kujiunga na NATO unaisha. Tukija habari ya nne, Ukraine haitapokea ndege za kisasa za kivita za magharibi hadi mashambulizi yake yatakapokamilika. Maneno hayo amesema Rob Bauer, mkuu wa kamati ya kijeshi ya NATO, alipoulizwa kama anaamini Ukraine inaweza kushinda vita bila ndege za kivita. Mkuu wa kamati ya kijeshi NATO aliongezea kwamba nadhani Ukraine ina faida kwa sababu ina mifumo ya silaha za magharibi, ina mafunzo bora na muhimu sana, ari na motisha ya juu. Yaani kwa kifupi ni kwamba yeye anadai kwa kila aina, yani kwa kila nia ni kwamba NATO tayari imeshaisaidia Ukraine kwa kuwapa mafunzo, nia, mafunzo pamoja na nia na mifumo ya silaha za magharibi na mafunzo bora na muhimu sana ya kivita. Maneno hayo ameongea mkuu wa kamati ya kijeshi ya NATO. Kumbuke kama nilivyosema awali ni kwamba Ukraine ipo kwenye mpango wa kujiunga na NATO, lakini kitu ambacho kinakwamisha ni kwamba ili uweze kujiunga na NATO basi inabidi usiwe na mgogoro wa kivita. Sasa mgogoro wake wa kivita na Urusi ndio unakwamisha mpango wa kujiunga na NATO, na hii inafanywa makusudi na Urusi wenyewe wanaamini kwamba hawataki Ukraine ajiunge na NATO, ndio maana vita inazidi kuwa kubwa. Mpenzi msikilizaji, mpaka hapo tumefika tamati. Hivyo basi usisahau kusubscribe na kuacha ujumbe na kushare video hii ili uweze kuwa mwanachama katika kupata taarifa zozote tunazoziweka. Asante.